Hela si mazingira yakiwa magumu tukanani pale kwanza mvua.
Umshike sura, akipata unaitwa ndugu, sawa? Eh. Shehe, tuendelee.
Tunashiriki kuhakikisha tunaona mwili unaondolewa vizuri, ule uchimbaji wenyewe unafuata misingi ya dini, unaondolewa vizuri kwa misingi ya dini, na baada ya mwili kuondolewa unahifadhiwa vizuri kwenye sanda, unawekwa vizuri kwenye jeneza, kisha unakwenda kuzikwa vizuri.
1,500 wamelala. Kwa hiyo jukumu letu sisi maafisa afya ni kusimamia kuhakikisha taratibu zote za kiafya zinazingatiwa, ikiwemo kuwakinga watu wanaofanya kazi ya kufukua makaburi haya. Lakini pia jukumu letu lingine ni kuhakiki na kuhakikisha kweli kwenye lile kaburi ambalo tumeambiwa kuna mtu alilala kweli yupo. Kwa hiyo vibarua wanaochimbua wakifika mahali wamekutana na mabaki au mwili wa marehemu, basi wanatuita sisi watu wa afya, tunahakiki kwamba kweli tumekuta mabaki ya mtu, tunatoa, tunahifadhi vizuri. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia, kuna majeneza mmeona, tuna sanda, lakini pia tuna mifuko maalum ya kukinga.
Zoezi hili linaongozwa na uongozi wa wilaya. Kwa hiyo uongozi wa wilaya pia ulitupatia eneo la kwenda kuzika, yaani yale mabaki yanayo, ile miili tunayochimbua hapa tunaenda kuzika, na miili hiyo inaenda kuzikwa eneo la Nyashana ambalo ndiko wanakozika jiji. Lakini eneo lile limetengwa, kuna makaburi ya Wakristo na makaburi ya Waislamu. Kwa kuwa wenzetu wanaolala hapa ni Waislamu, eneo lililotolewa pia kule ni eneo maalum kwa ajili ya Waislamu. Kwa utaratibu wa kuhamisha makaburi kama nilivyoeleza huko hivi, kwanza tunatambua lile kaburi, wanachimbua, yule ndugu anaitwa kuja kuhakiki baada ya kuwa ameonyesha kwamba ndugu yake analala hapa. Baada ya kuwatambua yale makaburi, kwa sababu shughuli zote za kuhamisha makaburi zinafanyika na serikali, mwananchi hahusiki, yeye ni kushuhudia. Baada ya hapo kuwa kaburi limetambulika, ndipo tunafanya utaratibu sasa wa kuandaa kifuta machozi. Tunaomba pia hapa nieleweke, kwenye makaburi hatulipi fidia, tunalipa kitu kinaitwa kifuta machozi. Ni kama kutoa rambirambi fulani, kwa sababu ni kama tunaamsha hisia mpya wakati tunaondoa makaburi. Kwa hiyo tunatoa kitu kinaitwa kifuta machozi kwa ndugu wa marehemu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu atamteua mtu mmoja kati ya wanandugu ambaye ndiye atakayekuwa msimamizi wa kupewa kile kifuta machozi ambacho kitapelekwa kwa ndugu.
Na kinachotuumiza sasa katika changamoto zilizopo hapa ni kwamba unakuta umezika mzazi wako umeshamaliza, afu anakuja mtu mwingine anadai kaburi ni la ndugu yake.
Kwa kunakuwa kuna changamoto za namna hiyo. Kuhusu serikali, pengine tungeomba labda ifuatilie ile uchimbaji wake, hata ikiongeza muda kidogo, lakini uwe katika usahihi kwamba wanachimba.